Sasa ni wakati wa biashara. Ipo haja ya kuunga mkono ubunifu na uvumbuzi wa kiasili katika kuwafikia viwango endelevu katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano humu nchini David Mugonyi amesema mbinu ya ushirikiano badala ya ushindani kati ya sekta za umma na kibinafsi ni nguzo muhimu katika ukuaji wa sekta hiyo. Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye mseto wa biashara.
Sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia imeshuhudia ongezeko la uasili, ufumbuzi na uwekezaji huku kiwango chake cha ukuaji kipiku sekta nyingine hadi mara 2.5. Ili kutambua ubora wa ufumbuzi, halmashauri ya mawasiliano humu nchini imeanzisha kitengo kipya cha tunzo za kila mwaka za KUSA kueneza wamiliki wa leseni wanaofanya vyema katika utumizi wa kiteknolojia na ushirikishwaji wa kidijitali.
We now need to start seriously thinking about how we can be able to support the innovations that are coming out of Kenya and homegrown solutions.
Kwingineko, benki ya Absa humu nchini imewekeza shilingi bilioni 18 katika mradi mbalimbali ya ujenzi, miongoni ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na madahalia ya wanafunzi. Akizungumza kwenye kongamano la 11 la mwaka kuhusu uwekezaji katika eneo la Afrika Mashariki, mkurugenzi mkuu wa benki ya Absa humu nchini Abdi Mohamed alisema kupitia uwekezaji wa mikakati wa mali na miradi ya ujenzi, benki hiyo inachangia zaidi maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kubuni nafasi na kazi na kuimarisha miundo msingi.
And the beauty of the projects we've done in that space is the sustainability angle, sustainable both from an environmental perspective, but huge social impact as well.
Hatimaye gharama ya bima huenda ikapanda iwapo bunge litapitisha pendekezo la kutoa asilimia 16 ya ushuru kwenye huduma za bima. Kampuni ya Ernst Young pia inapendekeza kuanzishwa kwa ushuru wa ziada wa thamani kwa makundi ya kuongeza thamani ya bidhaa kwenye sekta ya kilimo ili kuwahusisha walipa ushuru zaidi, huku serikali ikipendekeza nyongeza ya asilimia 5 ya ushuru unaokatwa mtoaji huduma kwa niaba ya mpokezi wa huduma almaarufu withholding tax kwa bidhaa za kilimo zinazowasilishwa na mashirika kama vyama vya ushirika.
You'll also have insurance premiums for those insurance sector, and if you usually pay 10K, now somebody is telling you to increase the same to 11,600 or something like that. So I'm like, it will be quite high.
Felix Q, Darubini.